Bwana Yesu asifiwe na kusalimu kupitia jina la Yesu Kristo. Pia nikupongeze kwa kufika siku ya leo mwishoni kabisa wa mwezi huu wa tatu. Tumeshafika robo tatu ya mwaka. Ni jambo la kumshukuru Mungu sana, maana wengi walitamani kufika lakini wameshindwa. Lakini pia nizidi kumshukuru Mungu kwa neema na kibali ambacho amezidi kunipa kati ya kundi kubwa la watu, lakini mimi nimekuwa napata hii neema ya kusimama na kuletea maneno ya Mungu. Pia nimshukuru sana mchungaji wetu kiongozi Daktari Reverend Huruma Nkone kwa kuendelea kutuamini watumishi vijana kwa ajili ya kuhubiri na kutumika pamoja naye kwenye madhabahu hii ya kanisa la VCT. Lakini pia nikushukuru wewe mtumishi wa Mungu ambaye umekuwa unaendelea kufuatilia ibada za Morning Glory hapa VCT, ukiwa unakuja kanisani au unafuatilia kupitia mitandao ya kijamii na platform zetu zote za online. Mungu akubariki sana sana sana. Na umekuwa wewe mwenyewe pia unagundua mara nyingi kwamba zile siku ambazo huwa unaanza asubuhi na Bwana unasikiliza Morning Glory, na siku zile ambazo umekuwa unapitiwa hausikilizi Morning Glory, umekuwa unaona utofauti wa kidogo unavyoanza na Mungu na unavyokuwa tu umeanza siku pasipo na Mungu. Mungu akubariki sana, endelea kuwa na moyo huo huo wa ibada, maana ibada ndo huwa inafanya roho zetu kila siku zinauishwa, kwa sababu kila siku kuna maelekezo mapya ambayo Bwana atatamani tuyafanye, lakini pia kuna kutukumbusha, lakini pia kuna kutuelekeza mambo yajayo kupitia Roho Mtakatifu. Naomba niombe kwa ajili ya neno, then tutaenda moja kwa moja. Baba, tunasema asante tena kwa asubuhi hii. Bwana, asante kwa ajili ya watu wako. Asante Bwana kwa ajili ya Tanzania. Asante kwa ajili ya ulimwengu wote kwa ujumla. Asante kwa ajili ya VCT. Asante Bwana kwa ajili ya mchungaji kiongozi wa VCT, wachungaji wasaidizi, bodi nzima ya kanisa. Bwana, asante kwa kututunza. Asante Bwana, tena wakati huu tunakwenda kusikia kutoka kwako. Bwana, twende kwa nani? Maana kwako kuna maneno ya uzima. Maneno yako hayana substitute. Tunavyosikiza maneno yako, nafsi zetu zinaumbika upya. Tumaini jipya linaumbika katika nafsi zetu. Bwana, tusaidie, katufundishe asubuhi ya leo. Kiomba na kushukuru, amen. Kichwa changu cha somo la leo kimepewa ujumbe ya mtu mpya ndani ya Kristo. Mtu mpya ndani ya Kristo Yesu. Mtu mpya ndani ya Kristo. Tumekuwa na wiki nzuri la Morning Glory tukikumbushwa kuhusu dhambi pamoja na madhara ya dhambi na namna ya kuishi maisha matakatifu na kumpenda Mungu na kumuishia Bwana na kutamani kwamba kujishikiza katika Kristo Yesu. Na siku ya leo tukiwa mwishoni kabisa mwa wiki hii kwenye eneo la Morning Glory, siku ya Ijumaa, tutashirikishana maneno yenye kichwa cha mtu mpya ndani ya Kristo. Naomba nisome maneno mawili sehemu kutoka vitabu viwili, baada ya hapo tutaenda moja kwa moja. Tukianza Yohana Mtakatifu 15 pale 3 mstari wa 3 inasema, ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisiloweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka, watu huyakusanya na kuyatupa motoni yakateketea.
Wakorinto wa pili 5:17 inasema, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Kichwa cha somo ni mtu mpya ndani ya Kristo. Baada ya kuokoka, maandiko yanasema unakuwa mtu mpya. Baada ya kumkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unakuwa mtu mpya. Kwa sababu unakuwa ndani ya Yesu Kristo. Wakati niko nimemaliza kidato cha 4, nilikuwa nimepangiwa shule fulani mahali fulani. Lakini pia nilikuwa nimepangiwa mchepuo ambao sikuupenda. Kwa hiyo nikawajaribu kuongea na baba, na baba alikuwa kipindi kile alikuwa tayari kwa ajili ya kunipeleka shule ya private ili nikasome combination ambayo naipenda. Na nikamwambia natamani kwenda kusoma science. Ndipo tukapata shule moja huko Kilimanjaro. Wakati nimefika kule, kabla ya kufika kule nimetoka kwenye familia ambayo wazazi wameokoka. Wazazi ni watumishi wa Mungu, ijapokuwa sio wachungaji, lakini wanafanya kazi ya Mungu mahali pale. Na nilivyoondoka nikiwa ni kijana ambaye mimi sijaokoka, lakini nikiwa natoka kwenye familia ya watu waliookoka. Naenda kanisani, lakini pia namwamini Mungu, lakini sijui hata ninayemwamini. Nikiwa naenda shuleni form 5, nikiwa tayari akili yangu imeshaharibiwa na dunia. Kama mnavyofahamu, kwenye umri huo ni umri wa teenagers, umri ambao vijana tunakuwa akili zetu zinakuwa zimechanganyikiwa kidogo. Umri ambao kijana unakuwa tena huwasikilizi wazazi, umri ambao miili inachemka, umri ambao kwa kweli ni umri fulani ambao ni changamoto kidogo. Kwa hiyo wakati naenda advance nikiwa na mentality fulani ambayo haikuwa nzuri, nikiwa nawaza kwamba naenda shule ambayo kwanza ni mixer, ina mixture ambayo inakuwa ina combine wa dada na wakaka. Kwa hiyo nikasema nikienda huko, kwa hiyo nitapata binti ambaye atakuwa ni girlfriend wangu wakati nasoma, atakuwepo, kwa sababu kipindi hicho nimetoka huko level pia nipo na binti ambaye tunadanganyana, tunaongea hivi. Kwa hiyo nilivyofika advance pale nikawa na mtazamo huo, na kweli nilipofika pale nikakuta shule ni mixture na ina boys na girls. Kwa hiyo nikaanza kuwaza kwamba hapa sasa ni pa kujipatia binti mmoja wakati tunaendelea kusoma. Unajua masomo ya advance wanasemaga ni akili yako, kwa hiyo unaweza ukafanya hata vitu vingine vingi. Kwa hiyo nikawa niko pale advance, lakini nilipofika pale ilikuwa ni shule ya Kipentecost, shule ambayo muda wote ni maombi, muda wote ni neno la Mungu, muda wote utakuta watu wanadiscuss kuhusu vitu vya kiroho, muda wote utasikia sijui watu wametoka huko makanisa mbalimbali wanaelezea kuhusiana makanisa yao. Ukiingia kila siku jioni tunakuwa na zile evening devotion, lakini pia tunakuwa na morning devotion asubuhi. Kwa hiyo ni mazingira fulani ambayo ni ya kumtafuta Mungu sana, ni mazingira ambayo kila eneo, kila wakati ni Yesu tu anatangazwa, kila wakati ni maombi. Ni mazingira ambayo mimi yalianza kunipa shida, mimi yalianza kunipa changamoto ya namna ya kuweza kuishi pale, kwa sababu nikaanza kujiona kwamba hapa ni mahali sio sahihi kwangu, kwa sababu nilikuwa bado sijapokea neema ya Yesu Kristo. Na wakati huo shetani alikuwa ameshaona kwamba kufika mimi kwenye ile shule ya Kipentecost ndipo nitapokea wokovu. Kwa hiyo akaanza kukipiga vita kwanza kutoka pale pale. Nikaanza kutengenezewa mawazo ya kutaka kuhama ile shule. Nikaanza kutengenezewa mawazo ya kuhama ile shule, na nikaanza kuwaza kwamba kwa kweli mimi temu ijayo hapa sirudi. Nikaanza kujisemea mwenyewe, na kulikuwa kuna wimbi kubwa la watu wengi, na vijana wengine pale ambapo tulikuwa tunatamani kuhama ile shule. Kwa hiyo tukawa Tunawashawishi wazazi, tunawapigia simu wazazi kwamba hii shule sio nzuri, hii shule sio haina maabara, hii shule labda haina walimu. Tunajaribu kuwekaweka sentesi za uongo. Na pia nitoe ushauri kwa wazazi, kwa sababu pia mimi nimekuwa mwanafunzi. Kwa ukiona mtoto anajaribu kutoa excuse za hasa kipindi cha shule kwamba naomba hapa nihame, naomba hapa hii shule naona sio vizuri, ni vizuri udadisi sana, kwa sababu pia mimi kipindi hicho nilikuwa tu najaribu kutunga. Unaweza ukamuondoa mtoto eneo hilo, kumbe ndio ambalo angeweza kupata msaada zaidi. Kwa hiyo kwa kipindi kile nilikuwa najaribu kutengeneza mazingira niondoke kwenye ile shule kwa sababu ya maslahi yangu mimi binafsi. Wakati huo nikashindwa kujua kwamba Yesu Kristo alikuwa ameandaa mpango mkubwa sana. Lakini pia niseme na wewe ambaye upo sehemu fulani ya kazi au upo kwenye kanisa fulani ambalo kuna msaada fulani wa kiroho, unapata msaada fulani wa kiroho, lakini kuna uhuru wako fulani unabanwa, labda we ni mchanga kiroho au ni mtu fulani ambaye hilo kanisa au uwe mtu anakuwajibisha kwa namna fulani ili uwe mtu vizuri kabisa kiroho, lakini umekuwa unaona kama ule uhuru unabanwa sana, unatamani sana walau hata upewe uhuru mwingine. Hiyo huwa inakuwa ni njia ya shetani pia kukuondoa kwenye msaada. Shetani hawezi akakushinda kama ukikaa kwenye mentorship ya namna hiyo. Kwa hiyo lazima akutengenezee mazingira yoyote uone ule msaada hauna maana tena, uone ule msaada ambao hauwezi kukusaidia tena, ili ukae pembeni kidogo ili shetani aweze kukushambulia. Kwa hiyo nilikuwa nimebaki pale, nikawapigia wazazi simu kwamba naomba nihame hii shule, naomba nihame hii shule, na nikaanza baadhi ya watu kuwatangazia kwamba nitahama ile shule. Lakini wazazi wangu walisimama wakasema hapana, hautahama hiyo shule, kwa sababu shule walikuwa wanaifahamu, na wakasema hiyo shule ni ya Kipentekosti na tumehakikishiwa kwamba hapo sio kwamba hakuna maabara, maabara ipo na walimu wapo wametoka kuajiliwa. Kwa hiyo kupitia hivyo ikanifanya tu niendelee kucope na mazingira ya ile shule. Na kwa nini nakwambia hii, mtu wa Mungu, najaribu kuambia hii ili tufike hapa kwenye mtu mpya ndani ya Yesu Kristo. Mtu mpya ndani ya Kristo. Kuna siku nikiwa katika venue, tukiwa kwenye ibada ya pale mahali pale shule, nilisikia ndani kwamba unatakiwa kuokoka. Wakati nikikaa najifikiria kwamba inakuwaje, nilijikuta tu niko mbele ya ile venue na nanyosha mikono naongozwa sala ya toba. Siku ile ndio ilikuwa mgeuko wa maisha yangu ulianzia pale. Kuanzia siku ile ndio leo ninavyokuja nikapewa kichwa hiki kwamba focus yetu ni mtu mpya ndani ya Kristo. Nikakumbuka mwaka 2016 ambapo niliamua kumpokea Yesu Kristo, mambo yote yalibadilika, na kweli ikanikumbusha hii mtu mpya ndani ya Kristo Yesu. Baada ya kumpokea Yesu Kristo, kweli mambo yote ya nyuma yalifutika, mambo yote ya nyuma yalifutika, nilikuwa mtu mpya. Kwa hiyo nakutia moyo mpendwa kwamba baada ya kumpokea Yesu Kristo, wengi hapa tayari tumeshaokoka, na kama hujaokoka bado una nafasi ya kuokoka. Baada ya kumpokea Yesu Kristo unakuwa ni mtu mpya, kwa sababu Yesu Kristo yeye alikuja kwa ajili ya kutupa upatanisho na Mungu. Na kwa sababu Yesu Kristo alikuwa, kwa sababu Mungu alikuwa ndani ya Yesu Kristo na sisi tuko ndani ya Yesu Kristo, kupitia Yesu Kristo sisi tunapata upatanisho. Na ndio maana sasa baada ya Yesu Kristo kuja na kufa msalabani, pazia la hekalu lilichanika, sisi tukawa tuna access moja kwa moja ya kwenda kwa Mungu Baba na kusema chochote kile kwa ajili ya mahitaji yetu. Kwa hiyo mtu mpya ndani ya Kristo Yesu, baada ya kuamua kumpokea Yesu Kristo, maisha yangu yalibadilika. Maisha yangu yalibadilika mpendwa. Nilianza kupata confidence mpya na nikaanza kujijua mimi ni nani. Wakati mwingine tumekuwa tunatembea kwa namna yetu na tumekuwa hata tunakuwa hatupati ile kusudi ambalo Mungu ametukusudia kwenye maisha yetu kwa sababu ya kutokumpokea Yesu Kristo. Yesu Kristo ukishampokea anafunua hata ile kusudi ambalo lilikuwa limefichwa kwa sababu ya kukosa ile neema ya Yesu Kristo. Umekuwa tu unaendaenda unabeti huku na huku, unawaza Labda hiki nifanye, labda nifanye hiki, labda nifanye kile, kwa sababu ya ile neema ya Yesu Kristo inakuwa bado haijakufunika. Ile neema ya Yesu Kristo inakuwa bado haijawa kwenye maisha yako. Neema ya Yesu Kristo ikiingia kwenye maisha yako, unakuwa mtu mpya, unaanza kuona upya. Ndio maana anasema natazama, maana yake angalia, angalia, umekuwa mtu mpya, ya kale yote yamepita, ya kale yote yamepita. Nilikuwa tena sikumbuki vitu ambavyo nilikuwa navifanya nyuma, nilikuwa sikumbuki hata dhambi ambazo nilikuwa nimefanya nyuma. Yesu alinihakikishia kwamba amenisamehe dhambi zote. Kwa hiyo baada ya kutoka pale nikawa ni mtu ambaye nina ujasiri mkubwa sana. Nilikuwa ni mtu ambaye anaweza kuwa na ujasiri hata wa kukemea dhambi. Nilikuwa na mtu ambaye nilikuwa namsikiliza sana Roho Mtakatifu. Nilikuwa natamani sana. Nilifanya majaribio kadhaa ya kusoma kitabu cha Matendo ya Mitume, sio mara moja, kwa kurudia rudia. Shauku ya Roho Mtakatifu ilikuwa juu sana, na niliamua kabisa siku moja kwamba niende nikaombewe, na niliwekewa mikono na nianza kunena kwa lugha, na nikaanza kumsikiliza Roho Mtakatifu, na nikaanza kumsikia Roho Mtakatifu. Mpaka leo kwa kweli Roho Mtakatifu amekuwa anasema ndani yangu, na hiyo ndo mtu mpya akiwa ndani ya Yesu Kristo, mambo yote yanakuwa mapya, mambo yote yanakuwa mapya. Wakati watu wengine watapapasa, watu wengine hawatajua kwamba nifanye hiki na kile, kwa sababu wewe uko ndani ya Yesu Kristo, na hakuna jambo ambalo unaweza ukafanya nje ya Yesu Kristo. Hakuna jambo ambalo unaweza ukafanya ukiwa nje ya Yesu Kristo. Lazima umpokee Yesu Kristo. Kwa hiyo nikutie moyo mpendwa kwamba mtu mpya ndani ya Yesu Kristo, Mungu Yesu Kristo anatupa upatanisho. Yesu Kristo yeye anatufanya tuwe karibu pia na Mungu Baba. Yesu Kristo yeye vitu vingi sana, na alituachia msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ni watu ambao tuko complete ndani ya Yesu Kristo. Ukiwa ndani ya Yesu Kristo uko complete. Una Yesu Kristo, una Roho Mtakatifu, una Mungu Baba, uungu wote unakuwa ndani yako. Ndio maana mtunga Zaburi anasema sisi ni miungu, kwa sababu wewe uko sura na mfano wa Mungu. Kwa sababu hiyo ni mtu ambaye unachotakiwa ni kitu kimoja. Kwenye Yohana Mtakatifu anasema kwamba tunachotakiwa sisi ni kukaa tu ndani ya Yesu Kristo na yeye akae ndani yetu. Kama tukikaa ndani ya Yesu Kristo humo ndani, kila kitu tutaweza, hata tutakiwa kuhangaika na vitu vingine vyote, kwa sababu kwenye Wakorinto anasema kwamba tulikuwa tunajihesabia kwenye Wakorinto anasema tulikuwa si wenyewe tunapambana si wenyewe kujikamilisha, lakini Yesu Kristo yeye kupitia neema yake. Agano la Kale watu walikuwa wanajaribu kufanya mema kwa nguvu zao, walikuwa wanajaribu kustruggle kwa nguvu zao, walikuwa wanajaribu kutengenezea vitu ambavyo vilikuwa vinaonyesha kwamba hawa ni watu wenye haki, lakini kupitia Yesu Kristo, Yesu alivyokuja kutufanya watu wapya, wewe unachotakiwa tu ni kujishikiza kwa Yesu Kristo. Mambo mengine yeye muachie yeye. Ukishajisikiza ndani ya Yesu Kristo, yeye anasema bila yeye hakuna jambo ambalo tunaweza, na bila yeye hakuna jambo tunaloweza, kwa sababu anasema sisi tumekuwa safi na hauhesabiwi hatia yoyote ya dhambi, na hakuna dhambi yoyote. Baada ya kumpokea Yesu Kristo, haijalishi ulifanya nini, haijalishi uliua, haijalishi ulifanya chochote kile ambacho mpaka leo shetani bado anakushuhudia kwamba ile ulifanya kosa kubwa sana. Hapana, baada ya kumpokea Yesu Kristo unafanyika kiumbe kipya na unafanyika mtu mpya. Na ukiwa ndani ya Yesu Kristo, hata Roho Mtakatifu atakuwa anasema nawe kwa ukaribu sana. Hata Roho Mtakatifu atakuwa anakuambia usifanye hiki, fanya hiki, kwa sababu utakuwa tu ndani ya Yesu Kristo na unakuwa mpya. Na mara zote baada ya kuokoka, Yesu amekuwa anasema na sisi na Roho Mtakatifu anasema na sisi. Kipindi fulani nilivyokuwa chuo, nilikuwa nimepitia mazingira ambayo kozi ilikuwa ni ngumu sana. Mwaka wa pili kozi ilikuwa ngumu sana, na nikajikuta nina coursework ya 16. Na siku hiyo nilikuwa naenda kwenye mtihani wa mwisho, tulikuwa tumepangiwa venue tofauti tofauti, nikiwa na rafiki yangu ambaye yeye coursework yake ilikuwa inakaribia 40, alikuwa amebakiza kama alama chache sana ili afikishe 40. Alinionea huruma sana rafiki yangu, hajaokoka. Akaniambia, rafiki yangu, tukienda chumba cha mtihani, naomba tukae pamoja ili nikusaidie, maana hii kozi utafeli. Akaniambia naomba Pamoja, lakini nikiwa pale nataka kufanya maamuzi kwamba tukienda tukae karibu. Oh, nikasikia ndani Roho Mtakatifu anasema, oh, amtegemeaye mwanadamu amelaaniwa. Kwa kweli neno hilo nikasema tu, nikagairisha ule mpango ambao nilikuwa nimepanga. Nikaona tu nilivyoenda kuchumba cha mtihani, nikaona nikae mwenyewe, na nikiwa chumba cha mtihani nilifanya ule mtihani mwenyewe. Nilivyotoka Roho Mtakatifu akanikumbusha kwamba ukitoka usiende ukajadili huo mtihani, wewe nenda tukaweke madaftari, kwa sababu yeye ndo alikuwa anataka intervene kwenye ule mtihani, yeye ndo atafanya. Sijui mimi itafanyikaje, lakini Roho Mtakatifu aliniambia yeye atafanya. Siku moja baadaye nikajikuta nimepitiwa, nimeenda tena nikadiscuss ule mtihani. Kwa kweli shetani alinishuhudia kwamba ule mtihani nimefeli, namna walivyokuwa wanaelezea ule mtihani namna walivyoufanya na yale maswali namna walivyokuwa na attempt, nikajikuta mimi nimefeli kabisa. Nikiwa namalizia mpendwa, hata kama mwanadamu ukimkosea, namna ambavyo anajirudi tena kwako baada ya kukusamehe sio kama Yesu Kristo. Yesu Kristo hata kama ulikosea, ukirudi yeye anakusamehe na anasahau, na hata ukiendelea kuwa karibu naye anaweza akakuamini hata zaidi hata alivyokuwa anakuamini mwanzo, kitu ambacho hata mwanadamu hakuna anayeweza, hakuna mtu yote anayeweza, hata wazazi wako hawawezi, lakini Yesu Kristo mwenyewe anaweza. Nilikuwa hata kuna wakati mwingine simtii Roho Mtakatifu, lakini siku zingine nikienda nikimwambia Bwana natamani kusikia, bado ananisemesha na anakuwa mwema kwangu. Mungu akubariki sana na kuombea ukiwa mtu mpya ndani ya Yesu Kristo. Endelea kumshika Yesu, endelea kukaa karibu na Yesu, endelea. Neema ya wokovu inatukataa, inatufundisha kukataa uovu. Mungu awabariki sana. Naomba nikuombee. Yesu, tunasema asante. Asante Bwana, umetufundisha kwamba mtu akiwa ndani yako Yesu Kristo anakuwa mtu mpya. Ya kale yote yamepita na tazama yanakuwa mapya. Bwana, tunaangalia haya mapya. Bwana, tunajishika kwako. Bwana, tunaomba neema yako Bwana izidi kutufunika. Bwana, tunaomba sana utusaidie. Oh Bwana, tusaidie katika dunia hii ambayo imejaa dhiki, imejaa tabu, Bwana, vitisho, roho za ajabu ajabu, lakini Bwana sisi tutakushika wewe na tutamaliza salama. Hatimaye ile siku ambapo utakuja kuchukua kanisa, oh Bwana, sisi tutakuwa mmoja wa wewe. Tunasema asante Bwana, asante Yesu kwa ajili ya kanisa la VCT. Bwana tutunze, Bwana tulinde, kwa ajili ya kanisa la nchi, kwa ajili ya kanisa la ulimwengu. Bwana onekana mfalme uzima, tusaidie Bwana, oh tusaidie Bwana, wote wenye shauku Bwana ya kuokoka, Bwana ukawape neema, fungua mlango kwao Bwana. Wale ambao imani zao zimeanza kutindika, Bwana wape nguvu tena mpya kama za tai. Ninasema asante Bwana, libarikiwe jina lako, nikiomba na kushukuru hata hii Ijumaa ya leo na ibariki Bwana, bariki weekend yao Bwana, ukawape neema ya kustawishwa Bwana, wape neema ya maongezeko, wape neema Bwana makazini, wape neema Bwana sehemu zao zote za biashara, nikiomba na kushukuru, amen. Karibu umtolee Mungu kwa namna ambayo inapita kwenye screen.